Huku serikali ikisinikiza Wakenya kuweza kunawa mikono yao kila wakati kama njia moja ya kuzuia usambazaji wa ugonjwa wa corona au COVID-19. Siku ya leo tuko katika eneo la Kapkechui iliyoko katika eneo bunge la Mogotio ili kuweza kutazama jinsi wazee wanavyokemea ugonjwa huu wa corona. Ni baadhi ya wazee kutoka lokesheni ya Kapkechui katika eneo bunge la Mogotio, kaunti ya Baringo, wakishiriki kwenye tambiko la kulaani ugonjwa wa corona ambao umesimamisha shughuli zote duniani ghafla. Wazee hao walitumia fursa hiyo kufanya lile wanaloamini litaweza kuzuia ugonjwa huu hatari usizambae zaidi na hata kuikemea uondoke miongoni mwa binadamu. Shughuli hiyo ambayo ulichukua takriban masaa 2 ilishirikisha wazee wakati wa miaka 60 hadi 100, wote wakisadikiana kwa kauli moja kuwa liwe liwalo, ugonjwa huu wa corona utaangamizwa kabisa.
Siku ya leo tumesanyika hapa kwa ajili ya hii ugonjwa imetokea kwa ulimwengu mzima. Wazee wametuita kama si vijana, hata sisi tuone. Wameanza vitu kama hii zamani, mambo ikiingia ile mbaya, watu usanyana, wanalaani, iende kabisa.
Tunaona hii ugonjwa unaitwa korona. Tunaona ni vibaya sana. Tunasema iende, iende, azuiliwe na mawe. Tunasema iende kabisa.
Sio mara ya kwanza wazee kutoka jamii tofauti tofauti wakijitokeza kukemea ugonjwa huu wa corona au COVID-19. Janga la corona ambao umeweza kusimamisha shughuli zote ulimwenguni umeweza kuathiri shughuli mbalimbali hasa katika taifa la Kenya. Na siku ya leo katika eneo la Mogotio liko katika kaunti ya Baringo, wakaaji hao wakiongozwa na wazee wameweza kufanya hafla ya kuweza kulaani ugonjwa huo ili kuweza kuondoka kabisa katika eneo hili. Nikiripotia K24 saa 1 kutoka kaunti ya Baringo, jina langu naitwa Hillary Ngetich.